Achana na watoto wangu. You are always measuring my kids. Nasra, malizana na huyu mbwa. Mimi Digida sitakujibu, watoto wangu watakujibu. Wewe nitolee mtoto mwenye umemkunya mwenyewe na tumbo yako ajibu. Mimi najivunia natoa mwenye nimezaa, nimefanya nikatoa mtoto. Nataka wako mwenye ukamtoa akujibie.
Takutia pressure tu bana huyu bana.
Mimi niko na mtoto wangu ananijibia. Nonsense. Just talk.
Twende nalo.
Nenda nalo. Mimi najua kula kuzimia huyo. Don't mention. Chana mwambie hata Kiswahili, ndio hajui Kizungu. Don't speak English because she doesn't hear English.
Kuna nini bana?
Watu ni 900 hapa.
We shit the world.
Speak to her. Speak to her, baby. Like
We shit.
Lakini mama boesha hivi bana kia Mungu bana.
Mwachieni sukari.
Oh, bana kwa sukari yangu chukua juu.
Sukari gani iko kichwani? Speak my daughter, kuna sukari iko kichwani.
Kitu gani?
We cheat the world.
Si vizuri. Unajua huyu unajua mimi afanya kumsikia sina mazoea naye.
Utukome na domo lako la kwenda square eti cheat the world.
Wallahi sina. Sina mazoea naye. Sasa hiyo ile heshima yangu watakuwa na sura yangu nzuri.
Sajiamini, umesikia? Si utulete ile cheat the world mama 001. Pia sisi ni aka mama 001. Usituletee cheat the world.
Wallahi ni boesha kwa la kia Mungu wewe.
Wewe mwambie usisikie mdomoni.
Ah, sio mdomoni bana tuache.
Angalia kisha ututoe mdomoni.
Kusoma.
Kama watoto wako hawasomi, hao ndo wasomi, lakini sisi watoto wa Amali twajiamini na twasoma na tuwapati vizuri shuleni. Usitutie mdomoni, tutoe kabisa. Utatutia usda.
Hasbunallah ni'mal wakil huyo. Mungu atamshinda.
Kama ni 001 cheat the world. Tata.
Shit.
Niboesha sana kia Mungu.
Baby talk. Mwambie achana na babako.
Kisha uachane na babangu, uache kumwambia kuwa atembea na mashuga dad na mashuga mami. Usikia? Ulimwona mahali popote? Ulimwona mahali popote?
Majuana?
Mwajuana? Mwajuana kwa majina, hata mwajuana hivi mkisimama mwaweza kusema Digida wewe twajuana sijui hivi na hivi. Amujuani. Kwa hiyo tuachane in peace kabisa.
Tuna amani huku sisi bana.
Mtoe pia mamangu kwenye mdomo tafadhali.
Mwambie kama ana msichana mwenye amezaa kwa tumbo yake aje amjibie. Lakini sio la ku adapt.
Kabisa.
Ni kitu gani haswa? Ah.
Njoo hapa. Njoo, watoto wangu hao uliwauza hawa. Come, come, come Nasra. Uliwauza watoto wangu. Just stand there. Uliwauza Digida, angalia watoto wangu.
Watoto na waheshimu na vizuri sana mimi bana.
Just look my kids. Simama. Just look my kids Digida. Ni watoto ambao wanajiheshimu hawa.
Ah. Haki ya Mungu bana.
Just look my kids.
Hebu kuwa na heshima bana.
Unafikiri watoto wangu ni kama wako?
Mtoto jiheshimu, utakosa vipi heshima mimi bana?
Kwa nini unakosea watoto heshima? Kwa nini unakosea watoto wangu heshima kila kukicha?
Wapatie mawazo ambayo hata hayako.
Who are you? Mimi mtoto wangu nilikuuza wapi? Wewe nishakukuuza wewe.
Nashangaa watu vipi hawa watu bana.
Hawa mtoto wangu wa kwanza ndio huyu. This is my first kid.
Ah, wafafikiri masomo mambo mengine shona.
Secondary form 2.
Sasa mimi samani nakwambia samani kubwa.
Na Digida nakwambia mtoto Amali asomi. Wewe wasoma wapi?
Mimi natinda na huwa tinda na mtoni.
Nasoma shuleni mimi.
Shule gani?
Anaambia mimi kazi yangu kutoka maisha nyingi.
Sharif
Sharif Nasir.
Mambo gani? Mbona unaongea hivi bana Digida bana? Mbona heshima bana?
Digida kila siku ni watoto wangu. Mimi watoto wangu ni heshima zao. Watoto wangu hata kwa jirani hawaendaji.
Bana nini bana?
Mwambie kabisa.
Ah.
Just tell that bitch.
Excuse us, Digida.
Tano, usiogope mtu, hakuna mtu kufanya kitu chochote mbwa yeye.
Excuse me, Kiwete Digida. Kama utupendi utukome. Na kama una lako tafuta chako, hututishi we Kiwete.
Kabisa.
Tunachojivunia ni miguu yetu, wewe mwenyewe ni tata.
Kabisa.
Kila kucha ni midomo na midomo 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 midomo. Tuache, Mungu atakula, yani Mungu atakupatia laana za bure. Just leave us alone. We have a peaceful life. Usitutie pressure roro na mama yetu.
Ya Mungu bana.
Excuse us, we are not your type.
Yeah.
Katafute type zako.
And we are not going to kuvuta wakuta shisha. Do you ever go outside?
I'm not smoking, sichongi, I'm not drinking, I'm not a drinker.
Leo siku gani kwa na sisi ngapi watoto kulala nyumba na jishimu hawa?
So, usiniweke mdomoni. Me, I have respect to my mother and my father.
Ah.
Excuse us. Tuache fanya mambo ulivyotukuta.
Mambo gani hao tupatie amani bana watu.
Just leave us alone in peace, not in pieces. Excuse us. Usitutie pressure roho.
Tuache Digida, tuache.
Achana na watoto wangu.
Ah,
Wataita nini? Wataka nini? Shida yake ni nini? Shida yake, maybe you need my husband. Maybe that's talk. You need my husband. Maybe she needs you, honey.
Mimi sikutaki.
Panama
Achana na mimi, achana na mimi. Sina haja na wewe mimi. Nini Digida?
Digida kinkuramba.
Kama kazi yangu ya mashangingi basi ningekuwa nishakufuata, lakini sina haja na wewe na la si mambo yangu hayo.
Ibonge maele. Eh.
Fankulo wewe.
Kabisa, ufuatane na kiwete babe. Or unafuata kiwete.
Sina muda huo, sina muda huo.
Do you follow kiwete?
Sina muda huo.
Na sasa
Sina muda huo mimi.
achana na babu wewe, kengele kiwete. Mjinga. Haya wewe ndio ulikuja ukasema kwa mfaume, mfaume amewekwa, mfaume nini? Nikaja nikakwambia mfaume yafanya kazi Mombasa Water. Mlikuwa kama msambaza mfaume kama kitambara kibovu. Nilikuja waambie mfaume fanya Mombasa Water ndio ukatuliza matako yako hayo manne. Una adabu. Daje. Oh, utakuja kurepu watoto wangu wewe.
Wacha kwenda bezo mbaya mbaya bana, sikiza bana.
Eh? Utakuja repu watoto hata huyo bwana atakuja repu watoto wako. Yeye ni shangingi, aketi na mashangingi. Mimi saizi sina pesa, nala kwa nani?
Si mimi hapa.
Digida, nini unataka? Ni nini unataka? Na unazidi kukaa na watoto wangu mdomoni kila siku.
Haki ya Mungu bana, hasbunallah ni'mal wakil.
Eh?
Mungu atakushinda wala na alasiri saa 10 Mungu atakushinda hii.
Eh?
Hivi unavyoongea.
Digida, nini unataka kwa watoto wangu?
Wacha kuwa na maneno ya kijinga jinga ambayo haeleweki bana.
Nini unataka kwa watoto wangu wewe Digida?
Ah, mambo gani bana wewe?
Wataka kuuza watoto wangu?
Mbona utamkia watoto wadogo kama hivyo namna hiyo bana?
Mimi kila nikinyamaza wewe tu sivyo, kila nikinyamaza mimi sivyo, kila nikifunga mdomo wangu wewe sivyo, wazukana mapya malaya wewe.
Kwa nini bana ingilia watoto bana? Watoto wahusike wapi bana? Mimi Digida mtu najiheshimu, mtu najielewa, amekaa ukijua hivyo Digida. Wacha maneno para nyingi bana.
Wewe kila kukicha tu watoto wangu.
Sawa. Na kama mambo ya nyuma kuhusu mashangingi mimi, na iko na mashangingi mimi. Wewe una wazimu nini wewe? Digida bana, angalia message yako mimi si atuhusiani kininio bana. Achana na mimi bana. Na shida gani mwanamke bana?
Nini wa kutafuta?
Mimi hivi sasa ndo nakufesi wewe Digida, sasa nakuuliza swali una nini na mimi? Sina uhusiano na wewe, hatujuani na wewe mimi. Nini mbaya Digida?
Anajifanya yeye watu Mombasa nzima. Hona mjua babu tangu sijui ni mtoto.
Ah, mtoto wapi?
Wakati yeye asema yeye ni mtoto, sasa wewe mwenye watoto watatu ingekuwa wakujua wewe tangu mtoto. Wakati una watoto wakubwa yeye hana watoto.
Digida nini bana?
Mimi nitakwenda kukuchukulia obidi Digida wewe. Watoto wangu umeweka mdomoni wewe mwanamke mbwa wewe.
Wala itabidi hivyo, itabidi hivyo. Maana amezidi bana.
Watoto wangu wako skuli wanasoma.
Watoto wadogo walipofanya vipi nini bana?
Just leave my kids.
Hebu kuwa na akili bana. Tafuta kiki kinjia nzuri, usitie watoto watu midomoni. Namna gani bana Digida wewe bana?
Digida, unaona kama mimi mwenye kutumia watoto kama wewe umeuza watoto wa watu wangapi wewe? How many kids have you sell you Digida?
Hasbunallah ni'mal wakil wa min sharri hasidin idha hasad.
You bitch. Do you think my kids are bitch like yours?
Mungu atakushinda inshallah bidhna. Kila nikiswali mimi nitakuombea Mungu wallahi billahi. Mungu atakuadhibu hapa na kesho akhera. Huna maana wewe. Sijui ongea nini bana. Nini ongea nini wakireti? Wakireti nini sasa? Wajaribu nini kuongea?
Wewe kila kukicha tu.
Una nini bana? Tuache tukae na amani bana.
Ma.
Wacha tukae na amani, tutaka amani.
Ma.
Nini Digida bana? Wanijua, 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 wanijua. Mbona siku zote kama nijua mbona kwa uji? Mbona kwa nifuati? Siku zote nijua, nijua wapi? Vipi nijua bana? Wanijua kutoka wapi mimi? Mbona mimi sikujui wewe? Nafanya kuona kupita tu. Tunahusiana mimi na wewe. Kama tushaka chini mimi tuongea.
Mwataka tu mwanamume wetu tu azungumze.
Wala mwaniingiza katika mambo ambayo hata sijui nini Digida bana. Niache nifikirie huyu na watoto wake na waheshimu. Ni mtu na heshima zangu mimi.
Digida mama ame screenshot kila mahali.
Na kama ingekuwa mimi ni mtu mbaya ama nina nia mbaya, kuna mama mzazi hapa mtu mzima.
Mimi hata sina habari tunkeke. Napigiwa simu mama.
Angekuwa ashajua kitambo bana.
Digida anasema watoto wangu ni malaya.
Wacha kuwa hivyo Digida bana. Haifai namna hiyo bana.
Mimi nishawahi kuzaa watoto mama.
Na isitoshe huyu mwanamume amekuja keti hapo ndani, atalala na watoto wa Amali, maana Amali ameweza kupeleka kuza watoto wake, lazima atalala nao mwanamume.
Ana Hebu na mambo gani?
Mwanamume wa watu, mwanamume gani mama Digida yazungumza?
Mwacheni Mwenyezi Mungu,
Ha?
Ndio hiyo wallahi, na alasiri sasa hivi saa 10 mwadhini adhiniwa huu. Mwadhini adhiniwa sasa hivi. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu wallahi billahi yake Mungu.
mhukumieni Mwenyezi Mungu. Ikiwa atashinda mwanadamu hatashinda.
Wallahi billahi.
Watoto wangu mama walikuziwa wapi?
Kwa nini mama kreti?
Kila siku hata niliambia achana na Digida, nimeachana mpaka sasa watu sasa wanakuja juu sasa watu wanasema Digida hapo alipofika amefika mwisho sasa.
Mwache Digida kama ndo waje akiwachukua akiwauza.
Ni watoto wangu liwauzia wapi hawa?
Huyo Digida mwacheni, mwacheni, mhukumieni Mwenyezi Mungu.
Wallahi bana.
Nasra na Hawa.
Nataka watu tusikae na amani hapa ndani bana.
Njoo. Watoto wangu wasikae na amani.
Ah, si.